Mimi naomba tuende kusimamia miradi yote iliyo kwenye maeneo yetu. Vikao vijijini havifanyiki, lakini sio sehemu zote. Ile lazima niseme hapa. Sasa haina maana kutofanya vikao. Na hapo watumishi wako kule mlio watuma wakafanya kazi kule, watendaji wapo kwenye vijiji hawafanyi vikao. Matokeo yake sasa hufanyi vikao, unatukana diwani, anatukana mbunge, anatukana mpaka rais kupitia vitu vidogo tu ambavyo ni kufanya vikao. Ndugu zangu, kuongoza halmashauri sio rahisi pia, lakini sisi kwa umoja wetu tumekwenda vizuri mpaka leo. Wenye viti wa kamati hawapo pale kama mapambo, wao ni viongozi kwa waheshimiwa madiwani wao, wanaongea na wataalamu, wanaongea na madiwani wao, na wenyewe wafanye kazi. Tuache kunungunika, tunayo madaraka, tuache kunungunika, sisi ni viongozi. Mnayo miradi, hakuna diwani asiye na mradi. Miradi mingi imekuja kwenu, mingi. Alikuwa anasema mkurugenzi hapa, wamesema na dasi pale, fedha tunazopata sisi halmashauri Madaba kwa wale ambao wanajifungia kwenye mfuko hawajui, wanakosea sana. Sisi tuko juu sana kuhusu miradi.
Tumepata maagizo ya kusimamia makusanyo. Tuna kamati mpya ya fedha, mwenyekiti ameitangaza leo. Kwa niaba ya wenzangu niwapongeze wajumbe wawili walioteuliwa kwenye kamati ya fedha. Tunaenda kuyatekeleza haya ambayo wenzetu wa mkoa wameagiza, kusimamia na kuzuia matumizi ya fedha mbichi.
Miradi kadhaa tumetekeleza katika kata zetu na mmeendelea kutupa ushirikiano katika mwaka huu wa fedha ambao tunaenda kuanza 23/24 ambao tumeshauanza. Basi tunaomba ushirikiano ule ule hasa katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi waweze kuipokea miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa ametuletea fedha, lakini pamoja na fedha ambazo nyie kama waheshimiwa madiwani mmekuwa mkituhamasisha, mkihamasisha wananchi kwa ajili ya kuzikusanya huko kupitia mapato yetu ya ndani, ili kuhakikisha kwamba miradi ambayo inatekelezwa pamoja na shughuli za maendeleo ambazo zinatekelezwa kule tunazifanya kulingana na kile kiapo chetu cha utumishi ambacho tumekiapa. Nadhani tuchukue fursa hii sisi waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, hizi kazi zisiende hivi hivi, tuendelee kuzisemea. Wananchi wanatakiwa wajue yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hiyo tusikae kimya, tusione kwamba sisi hatuna la kusema kwenye maeneo yetu. Sasa yale ambayo yote ambayo yameletwa katika kata zetu, miradi hii inatekelezwa kwenye kata, basi sisi tuwe wa kwanza kuyasemea.
Cha kwanza naomba nipongeze ushirikiano mlionao kati ya viongozi wetu ambao mpo katika idara sasa ya siasa, lakini pia na wataalamu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mmekuwa na ushirikiano mzuri baina yenu waheshimiwa madiwani kwa waheshimiwa madiwani, mmeheshimiana, mnafanya mambo katika ushirikiano.
Agizo ambalo ametoa Makamu wa Rais, swala la kuhakikisha kwamba tunatunza vyakula vyetu, tusiuze vyote, maana kuna wenzetu wametoka nchi zingine huko, wao wana njaa. Sasa na kwa sababu wanajua sisi tuna njaa ya fedha, wanaamua kuingia hadi mashambani huko, wananunua shamba zima. Kwa hiyo hata kama tunauza, basi tuhakikishe tunatunza vyakula vyetu. Na kwa sababu tumeingia mwaka mpya wa fedha, tunaomba ushirikiano uongezeke kwa waheshimiwa madiwani, lakini pamoja na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inaongeza mapato yake.